Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Asma Likombo, ni mwanafunzi kutoka chuo cha Almadrasatul Mujahidina fi Sabilillah iliyopo Kilimani Mbuyuni. Katika madrasa yetu mimi ni miongoni mwa viongozi au walimu wasaidizi katika Madrasatul Mujahidina ambao wanapatikana Kilimani Mbuyuni. Na kwa function au tukio ambalo kwa limetokea leo hii hapa katika madrasa yetu ni jambo jema ambalo kuwa linajenga watoto katika maadili yaliyokuwa mazuri. Kwanza ni la kuhifadhi katika kitabu cha Allah ambacho kwa ni mwongozo wetu katika dini yetu ya Kiislamu. Hivyo nina kama ni wasia au kama maoni kwa wazee wetu, ni vyema ni kuwahimiza wale wanafunzi watoto wao kwenda kule madrasa kwa ajili ya kufanya nini? Kwenda kupata miongozo mbalimbali ya dini yetu ya Kiislamu, jinsi gani, yani vipi wanatakiwa waishi miongozo yote hiyo wazazi kama wazazi hawezi kuipata, isipokuwa wanaweza wakafundisha leo wanafunzi wao au wale watoto wao, lakini hawatawafunza kama ni mambo yote, isipokuwa wapeleke kule chuoni. Tuendeleze, yani waendelee kuzidisha juhudi zaidi, na vile vile wapinde zaidi hawa katika watoto wetu hawa wa kiume, kwa sababu tuseme ukweli wanaume ni wakaidi, hata chuo wanakuwa hawako sana, lakini wazidishe zile jitihada za kuweza nini kuwapinda na hawa watoto wa kiume ili nao washinde, yani wawe zaidi yale wale wanafunzi wa kike. Kwa sababu gani? Ili haya ni wazidishe jitihada hawa wanaume hao, kwanza ni viongozi, na vipi wataongozwa ni wanawake hawataki kusoma, kwa vile ni yani jitihada izidi vile vile ni kwa upande wa wanaume nako pia.